Hongera sana brother. Hongera. Nakupa hongera sana kwa sababu wewe ni kidume sana. Yaani umeweza kutembea na mke wangu, alafu bado ukajua kwamba ni mke wangu na bado ukaendelea kutembea naye. Mke si mtu wa kawaida tu ambaye unaweza ukazurura naye kokote kule, ukatembea naye kokote kule ambapo unapotaka wewe. Kabla sijafanya kitu ambacho kilichonileta hapa, nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie mpenzi wangu, umeshapata ile hela ya mtaji?
Nilikuwa naongea na watu ofisini, wameniambia tusubiri subiri mpaka wiki ijayo baby.
Wiki ijayo? Kwa hiyo Edi, yani wiki nzima mimi nitakuwa tu nimekaa hapa nyumbani sifanyi kazi yoyote?
Hapana baby. Nitakupatia pesa za matumizi za kukusogeza sogeza.
Lakini una uhakika hiyo hela ya mtaji itakuwepo?
Na uhakika Alice, kwani una mashaka na mimi?
Hamna, nimeuliza tu.
Sio na shaka na mimi.
Simu yako inaita. Sandra ni nani?
Ni bosi wangu tu.
Sasa upokee uongee naye.
Ah, hapana baby, ujue nikiwa na udhuru kama hivi, bosi wangu anapenda kunisumbua, wanani overwork. So, tawasiliana naye baadaye. Haina shida.
Hii ni pete ya ndoa. Hii ni pete ya ndoa ya kiapo changu mimi na Rita. Nadhani unaiona. Nikukabidhi wewe hiyo pete. Mimi sitaki tena ndoa. Maana inaonekana kwamba wewe ndio ambaye unahitaji ndoa zaidi. Na mimi hiyo itakusaidia pale ambapo utapotaka kuoa. Nakushukuru Mungu akubariki. Maumivu unayopitia ipo siku na wewe utakuja kupitia hayo hayo.
Simu yako inaita tena.
Ah, ni yule yule tu bosi bwana.
Hem, nione.
Si umemwona?
Sasa upokee tu Edi.
Ah, unasumbua tunavyokwambia. Nitamalizana naye tu baadaye. Wasumbufu sana hawa Alice.
Yaani kweli kama bosi wako anakupigia Edi, kwa nini usipokee? Kwani kuna shida gani?
Nitamalizana naye Alice, wasumbufu tu.
Edi bwana, mimi naomba upokee simu yako.
Ah, sawa Alice. Tena unalazimisha kupokea simu za kazini Alice?
No, unajua Edi, mimi nimeshadanganywa sana kwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo ni bora upokee huyo mtu uongee naye hapa hapa. Alafu ukimaliza mimi na wewe twende nyumbani kwako.
Sasa hapa jambo lililobaki ni mimi kumrudisha Rita kwenye himaya yangu. Ni lazima mimi na Rita turudi kuwa wapenzi.
Kwa hiyo niamini au?
No, sio kwamba sikuamini. Unajua Edi, mimi nimeshadanganywa sana kwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naomba tu wewe upokee simu yako, uongee na huyo mtu anayekupigia mara nyingi nyingi hapa hapa. Ukimaliza mimi na wewe tuongozane tuende nyumbani kwako.
Da, Kwa hiyo Alice, unaona mimi muni muni au? Yaani mpaka simu zangu za ofisini unaniforce kupokea. Huniamini kiasi hicho Alice?
Sasa kama simu ni ofisini, kuna ubaya gani wewe kupokea?
Alice unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nishakwambia Sandra ni bosi wangu, ni bosi wangu. Unanichukuliaje? Ah, mimi siwezi bwana. Siwezi bwana, hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo mpenzi wangu.
Hiyo simu inaita tena hiyo, pokea.
Ninapaswa kukubali kabisa kwamba nimewakosea hawa watu. Ni kweli nina makosa.
Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi. Mimi siwezi. Siwezi. Hatuwezi kwenda hivyo. Ah, hawezi kuniendesha hivyo.
Pokea simu ya Sandra.
Hatuwezi kwenda hivyo.
Edi, Edwin.
Sijawahi kupata maumivu toka nzaliwi. Utafikiri futari linanimwagika ndani kwa ndani, au utafikiri shampoo imenimwagikia ndani kwa ndani.
Shikamoo mjomba.
Maliabi, ujambi
Sijambi.
na maanishi we mzimo
Mzimo tena, mbona sikuelewi?
uko po.
Ah, mimi niko poa kama unavyoniona, ehe.
Sasa nikiwa nisome makala zako nikaisiwe labda bonge la mtu, yani container bonge la mtu kweli kweli,
Ah, hamna bwana anko, si unajua sasa hivi maarifa hayana umri. Eh, hivyo.
kama tulivyoongea kwenye simu. Nataka na usaa mwanangu, unajua usaa utafikiri nakanda maandazi, usaa dazeni vidondi, nikienda shotikoli napata maumivu makalo sana, makalo yani zaido. Sasa kuna dawa moja alinipatia mzee fulani hivi, na yenyewe naona kama imebumi
Ah, hizo dawa sio za kuziamini. Sasa inaokupa.
kweli,
Alafu inaokupa uhakika kwa sababu mimi dawa zangu za asili kama ulivyoziona mtandaoni.
makwelo
Eh.
Yaani mama huyu Edwin wako mimi ananichanganya tu.
Kivipi sasa?
Kama swala la mimi kwenda naye kwake. Mpaka leo namwambia kabisa twende kwako nikapajue ni wapi, hataki. Bado anajizungusha tu. Alafu kuna huyu mwanamke anaitwa Sandra, anampigia simu kila siku, kila saa, nikimwambia pokea hataki. Anasingizia ni bosi wake.
Mwanangu, kuna jambo nataka nikwambie litakusaidia sana.
Jambo gani?
Sasa hii mjomba utanipatia 2000 tu.
eh?
Hii 2000 tu.
Safi sana. Haya ndi mambo,
Katumie hiyo mjomba, utanishukuru.
haya ndi mambo naitako mimi
Kwa ndo hivyo, ukitumia lazima upone. Mimi nifasie buku mbili tu hapo.
hapa. Kama ningeenda hospitali zingentoko nyingi kwelo.
Ndio maana nakwambia hiyo katumia utanishukuru. Dawa zangu mimi za asili. Katumia hiyo.
Jiko vingapi?
Yaani hapo kijiko kile chakula si unakijua? Kama cha kijiko kabisa kawaida tu. Kwa hiyo utakuwa unatumia asubuhi, mchana na usiku. Lazima upone. Nipatie 2000.
Sio chungo.
Hamna kawaida.
Mimi naogopa dawa chungo.
Sasa tumia vizuri tu.
Haikalipi hapa.
Haikai kabisa.
Haifanyi eruption kama volcano.
Hapana, hapana. Patie hiyo 2000.
Pelisi bana, Pelisi. Pelisi mshenzi kweli. Yeye tu mara mwisho nyama kwa nyama.
Ah, basi sawa anko, mimi ngoja niende mbele.
Asante.
Ah.
Mwanangu, ukiwa kwenye mahusiano ukawa ni mtu wa kuchunguza chunguza sana kila anachofanya mwenzio, hutakuwa na mafanikio. Ndoa za zamani zilikuwa zinadumu kwa sababu watu waliheshimiana na waliwekeana mipaka.
Sasa mama, utafananisha watu wa zamani na wa sasa hivi? Nyie watu wa zamani mlikuwa mnajiheshimu. Sasa hivi watu ni matapeli kila mahali. Kwa hiyo inabidi umakini uongezeke. Wewe umeshasahau sasa hivi hapa kilichotoka kunikuta mimi kwa maganga.
Sijasahau mwanangu.
Lakini sidhani kama Edwin anaweza akawa tapeli, kwa sababu yule ni mtu ambaye tunamfahamu, sio sawa na Maganga yule.
Mama, dunia ya leo sio ya kumwamini mtu. Hata kama zamani tulikuwa tunamfahamu ama tulishawahi kumfahamu.
Unajua, unaweza kumhukumu mtu kwa makosa ya watu wengine. Alice, huyu Edwin usimchanganye na hao sijui akina John, sijui akina Maganga. Unajua mimi nina imani sana na Edwin.
Kwa hiyo mpaka nikupigie zaidi ya mara tatu ndio unapokea.
Hapana baby. Nilikuwa naoga. Ndio nilikuwa najiandaa ili nije kukuona.
Edi, kipindi cha nyuma haukuwa na tabia hii. Nipe simu yako nikague. Inawezekana ukaanza kuleta mambo yako ya kijinga sasa. Nipe simu yako nikague. Edi, naomba simu yako. Hebu nipe simu yako bwana.
Baby. Baby. Baby.
Unanizuia? Unanizuia?
Edi mwenyewe nampigia simu hata hapokei.
Mpigie tena.
Hebu nipe simu bwana wewe. Simu ninunue mwenyewe alafu nizuie. Hebu lete. Lete. Wewe unajua tabia yake bwana wewe. Hebu pisha huko.
Sio sawa.
Tabia za kijinga hapo. Edi. Kumbe simu yako umeweka silence ili mimi nisisikie, si ndio? Wakati wanawake zako wanakupigia. Edi. Huyu Alice ni nani?
Umeitikia wito wako bosi.
Karibu Rita. Rita, nakupenda sana sana sana. Nahitaji turudishe uba letu kama zamani.
Wewe Edwin, wewe si umesema umebadilika wewe? Umekuwa mtu wa kusali na kumwabudu Mungu. Imekuwaje tena unamtongoza mke wa mtu?
Alice ni nani?
Alice ndugu yangu, jirani yangu toka utotoni.
Jirani yako, mara ndugu yako. Mbona sikuelewi mimi wewe?
Hello Edwin.
Edi. Naomba uongee naye. Edi, naomba uongee naye.
Hello, habari?
Habari ni mbaya. Edwin anasema wewe ni jirani yake. Mbona anashindwa kuongea na wewe kwenye simu mbele yangu? Mna siri gani?
Samahani, naongea na nani?
Naitwa Sandra.
Sandra?
Ndiyo. Mimi ni mpenzi wa Edwin. Wewe ni nani?
Rita, kiukweli mimi nasali sana. Nasali sana sana. Lakini mara nyingi upendo wangu kwako hauwezi kuzuilika. Na ndio maana nafanya kila kitu kwa ajili yako Rita. Rita, unajua mimi na wewe tunaendana sana. Sasa huu ndo wakati wa mimi na wewe kuenjoy kwa sababu kampuni sasa iko chini yetu.
Mimi nilikuwa ni jirani yake, tulikuwa tunakaa pamoja zamani.
Sasa naomba unisikilize. Mimi nina wivu sana na mpenzi wangu Edwin. Sitaki mazoea na mpenzi wangu. Na sitaki awe karibu na mwanamke yoyote. Hata dada zake wa kuzaliwa tumbo moja. Nilishasema sitaki wawe karibu na mwanaume wangu. Edwin namnunulia mpaka nguo za ndani. Huyu ni mali yangu. Sitaki mazoea. Naomba ufute namba zake tena sasa hivi. Natumaini umenielewa.
Adrian, hebu niache. Adrian, hebu niache bwana. Ni nini? Hebu niache, wewe vipi wewe?
Rita, I love you. Nakupenda Rita.
Mwanangu, huyo ni Edwin ninaomfahamu mimi au?
Mama, si umemsikia mwenyewe hapo.
Ni kweli kumbe kizazi chenu kimebadilika sana. Yaani kinatakiwa uwe makini. Umdhanie ndiye kumbe siye. Hivi Edwin amekuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Unanikosea sana Sandra.
Nimekukosea kwa kitu gani?
Sijioni kama binadamu tena Sandra. Ni kama naendeshwa kwa remote ambayo umeshikilia wewe mwenyewe. Hapana Sandra. Nimechoka. Nimechoka. Maisha gani haya? Mimi bado kijana mdogo. Nahitaji kuishi na watu wengine.
Hivi wewe ni mpumbavu nini wewe? Tena wewe ni mjinga. Nipe funguo zangu za gari. Uondoke leo hii hii. Ukaishi na hao watu wengine unaowasema wewe. Mbwa wewe.
Basi baby, yaishe.
Hebu toka hapa, mimi sitaki ujinga wewe. Tena sitaki unipande kichwani.
Nisamehe. Nisamehe.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Hello Ronald. Kwa nini hupokei simu zangu mpaka nikupigie na namba ngeni?
Naongea na nani?
Unaongea na mama kijacho wako, ina maana umenisahau?
Nani?
Wewe una mama vijacho wangapi tofauti na mimi?
Dorin.
Nataka unilipe pesa zangu zile nilizokutoa nazo out na 50,000 niliokupa na pesa ya matumizi ya mama kijacho. Nasubiria. Yaani ananifyonza. Hizi ni dharau.
Nisamehe. Yaishe. Yaishe mpenzi wangu.
Unaniuzi sana mimi wewe.
Nisamehe. Huu ni utumwa. Nimeshampoteza Alice. Yaani nashindwa kabisa kuwa na mke ili nijenge familia yangu. Natamani kuwa huru, ila nitarudije mtaani kufanya kazi za jasho wakati watu wote wananiita Edi tajiri.
Edi, mbona unalia?
Nalia kwa furaha kuwa na wewe mpenzi wangu.
Usilie bwana.
Sasa tuame kwa kumuogopa nani Boazi? Si hatuna makosa yoyote.
Yaani Juliana unasema, yaani unaongea tu. Yaani mzee amekuja hapa, yaani ni mkali, amekuwa mkali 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 yani. Yaani amefoka hapa yani hatari. Alafu kama amekuwa kama kichaa, yani kama chizi, yani kaja na mapenzi hapa, masinglendi, mandala, boda. Yaani ovyo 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 yani. Afu yeye ameondoka, Dani naye anaanza kunichimba. Dani naye anaanza kunichimba mikwara hapa.
Hapana Boazi. Tena huyo mzee huyo akili zake asituletee sisi. He? Alafu na Dani. Tena Dani ndo akae kabisa kwa kutulia. Tena huyo Dani atulie tuli. Alafu Boazi, kwa nini usimwambie tu ukweli? Kwani huyo Dani si ana mke wake? Wewe unaogopa nini?
Shoga nimeavaga. Hey. Ninavyokuambia kudanga huku kutaniua. Hata hiyo mwenye mimba namjua sasa.
Wewe. Udugu mbona unanitisha?
Hata nizae tu. Kabila na jina la baba atatoa bibi yake.
Sio kaniambukiza sana nikaanza kula udogo shoga yangu.
Kwanza niambie, sikuzani ya jambo.
Kiukweli hilo ndo lilonileta hapa. Sikuzani bwana, mimi hata simuelewi.
Nini tena? Hebu niambie.
Sasa Juliana, wewe unafikiri mimi nikiongea hivyo ambavyo unavyosema, sisi tunaweza kufanya kazi wote hapa tena? Hatuwezi kufanya kazi. Yaani huo ndio ukweli, hatuwezi kufanya kazi wote tena hapa. Wewe huoni kama hilo ni bomu?
Bomu kivipi sasa wakati ana mke wake?
Usiweke kirahisi tu hivyo Juliana. Yaani usichukulie poa.
Boaz, wewe waambie tu ukweli. Waambie ukweli kwamba mimi ni mpenzi wako. Kwani unaogopa nini?
Mi bwana na mashaka sana. Na yaani na mashaka kufanya hivyo.
Boaz, unaniudhi.
Halo. Juliana.
Sikuzani bwana, unajua alipata bwana hapa katikati. Anaitwa Michael. Siku ile mlivyoenda kwenye ile ngoma yenu ile kule Tandale. Ah, udugu mbona nishangaa hivi?
Michael si ndio huyo ananiunganishaga mimi madanga? Na mpaka siku ile ya Kigoma niliongea naye na nikamwacha na Sikuzani. Sasa sikujua kama aliendelea naye.
Ehe, hiyo siku sasa huyo Michael katoka na Sikuzani kule, nakwambia kambeba kwenye gari lake. Mpaka kwa Sikuzani na gari lake nakwambia. Ndio siku hiyo mahaba alianzia hapo hapo.
Koma we.
Uko hujui?
Michael toka lini akawa na gari? Siku ile alikuja na gari la Chris. Na huyo Chris alishawahi kuniunganisha naye.
Ah ah. Udugu, udugu taratibu. Yule bwana ni mzito. Michael ana pesa, Michael sio mchezo mchezo.
Haya we mjalana, kimekuleta nini kwenye meza yangu?
Mangaka, nimekuja, nahitaji tuzungumze, unisikilize japo kwa ufupi tu.
Una jipya gani uliloleta?
Mangaka, nafahamu kwamba, najua kwamba nililewa, nikajikuta na kuahidi vitu ambavyo sikumaanisha na nikajikuta na kukosea. Kwa hiyo nimekuja, naomba unisamehe.
Kwa hiyo unataka turudiane, si ndio? Kama umeliona kosa lako na unataka turudiane, sawa, mimi sina tatizo.
We Ronald! Ronald! Unaninyamazia. Ronald, unanyamaza kimya. Yaani unajua kabisa nina ujauzito wako, alafu unajikalisha kimya. Haiwezekani.